Something new. The Lord has been teaching us, stop trying to fix the past, but let him give you a new thing. Wacha saa yote kuangalia yaliyopita, mwangalie Bwana akupe jambo mpya. Wengi wetu tumeishi maisha ya kuangalia kule tumetoka, ile mambo tumepitia maishani, ile mangumu tumepita ya maisha, na tumefungwa pale na ibilisi. Pepo ya kuzimu zimetufunga mahali pale, and we don't see even when God is giving us a new thing. And the Lord has been teaching us to stop trying to fix the past. Look to God to give you something new. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Siku ya kwanza tukaona ya kwamba stop looking back. Wacha kuangalia nyuma. Wacha kukaa ukifikiria nyuma. Wengi wetu hufikiria nyuma. Oh, mamangu angenifanya, babangu angenifanya, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Stop looking to back. Angalia mbele. There is something ahead of you. Then last Sunday, the Lord taught us one thing. Look to the present. Angalia mahali ulipo saa hii. Angalia where God has taken you to. Na umshukuru kwa maana ametenda makuu. Hallelujah. Tuya ilio tukite kwa ilwa ni vinya wangelanyo. Ai? Hatukuwa hivi. Tumetengenezwa tu na msalaba Bwana. Hallelujah. Hey, tupigie Bwana Yesu makofi Bwana. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Tumetengenezwa na msalaba. Hallelujah. Tuya ilio. Yaani ulikuwa unavaa nguo unakaa kama unaenda hivi ama unakuja pande hii. Hata ile nguo umevaa ni ya kupewa. Alafu pande hii umeshika na shindano ile ya kushona na mkono, hata ti fundi. Hapa kumetengeneza kitu inakaa bleach. Na ni trouser na pande hii umeshika tena. Inakaa ingine. Na unajipamba na hiyo bwana. Wacha mshipi, hakuna mshipi ama umeshika mzuri kushike na pande hii ingine. Tuyailio. Hatukuwa hivi Bwana, ni msalaba umetutengeneza. Huyu Yesu sitawacha kuabudu. Hii. Give a clap to the Lord. So the Lord was telling us, alikuwa anatuambia tuache kuangalia kule tumetoka, tuangalie sasa. Na tukaona ya kwamba ukiangalia wakati kama huu, see yourself as God sees you. God sees you as a son. As a son in his kingdom. When you read the Bible, you see Anna aliona ya kwa nini? Penina aliona ya kwamba Anna ni tasa, lakini Mungu aliona mama ya nabii. See yourself in that level. Hallelujah. Unapoangalia kitabu cha Ruth, Naomi aliona Ruth mtoto wake ya kwamba ni mjane, lakini Mungu aliona mtu mama atakayezaa Daudi na kizazi kiendelee mpaka kimfikie Yesu Kristo. Hallelujah. When you read the Bible, you see. When you read the Bible, you see God does not see you the way you see yourself. He sees you in a different way. The brothers of Joseph saw a dreamer. God saw a governor.
Amen.
God saw a prime minister. When his brothers saw what? A dreamer. Hallelujah. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? That is how God sees you. Look to the present. Angalia wakati huu Mungu ananiona kama nini? Anafikiriaje juu ya maisha yangu? Ako na mpango na makusudi gani maishani mwangu? Then last time tukaona jambo la pili. See the possibilities that are in God. See how God sees you. The Bible says nothing is impossible with God. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Jione ya kwamba see the possibilities. Then jione ya kwamba Mungu anaweza. Mungu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, anaweza yote. See the possibilities in God. And I see that God says all things are possible. Those who believe in the Lord. Give a clap to the Lord. There is nothing that is impossible with your God. The God you trust, the God who saved you, the God who called you, nothing is impossible with him. Give a clap to the Lord. Never Judge me with my situations today. Never judge me with my circumstances today. I have a Father who never ever fails. It is because my time has not come. Amen. Hallelujah. Nani amepanda maembe hapa ama ameona mti wa maembe na amewahi, unajua mti wa maembe yote yanaivanga siku moja? Yanaivanga siku moja. Si kila siku, kila embe inaiva siku yake. Bwana, ni wakati wako umefika ukaiva, wangu kwa njia nitaiva tu.
Amen.
I don't know I'm talking to somebody. Wewe wacha kunijudge na vile niko saa hii. Wacha kunijudge. Wewe ni wakati wako umefika ukaiva, na wakati wa mimi nitakuwa nikiiva, wewe utakuwa ukioza. By the way. Sema utakuwa umeoza, simaanishi kuoza, yaani utakuwa guma sia kusiaga lile.
Umeexpire.
Yaani ile sifa ulikuwa nayo itakuwa imebaniwa balancing na Mungu Bwana. Don't judge me without you see me, because I am in the process. God is taking me where He has called me to take me. I am in the process. Hallelujah. I am just in a process. I am just in the process. Hallelujah. And I want to say in the process, because at the end result, I will not be the way you see me. It will be a different case. Give a clap to the Lord. I always give an example of a chapati. Chapati ni chakula inapendwa na watu wengi sana. Wale wajakatazwa na daktari kama mimi wanapenda zaidi. Lakini ukiangalia process ya chapati hautapenda. Hata mama wakati anapikanga kwa nyumba nasikianga ana complain. Nani atapika hii sasa? Sababu lazima uweke maji, uende unga, uweke maji ipate moto, uweke chumvi ukoroge kwanza, uiweke unga ukoroge unga kwanza, uingie ufanye box, I box you box me, ubox you box, utoe pale kwa meza. Hapana, hata sio, uache kwanza ikae masaa ni hapo. Wakati utaiva, nothing will happen without your presence, because you have come to the level where God was taking you. You are just in the process. Don't leave the process. Wacha kutamatama hapa na pale. You will lose the purpose. Chapati ikienda hapa na pale, haitafika kwa process ya lete ingine. Haitafika process ya ongeza. Lakini inapovumilia, itavumilia ya mambo yote. Ikimaliza unasikia? Unasikiaje?
Leta ingine.
Ongeza. Katakata ingine mpaka supu juu.
Chafua.
Chafua. Wewe ukifika mahali Mungu anakupeleka, there are meetings that will never proceed without your word, because you are through the process na umeiva ukafika mahali Mungu anapotaka ukuwe sana. This is just a process. What you are going through is just a process. Hallelujah. Give a clap to somebody. See the possibilities in your life. See where God is taking you. When Joseph was going through the prison, akapelekwa hii yote, hakujua ya kwamba akiifanya hakuna mtu katika nchi ya Misri atapata chakula asipo kupitia kwa Yusufu. Lakini alipoifanya, alipovumilia, mapito ndugu itakuwa magumu, lakini ukimaliza you will be a comforter because God has taken you somewhere. Give a clap to the Lord somebody. Ukiifanya, lakini process hii hata marafiki unakosa. Unapigia mtu simu anaangalia hivi na uliza sasa wananipigia nifanye nini? One thing God has been teaching me is in the process, I've learned to call upon the Lord, not people. In every process of your life, call God first. Acha kujifunza hivi ka process you are going through like everybody knows. No. Call upon God. Call upon God in prayer. Today I want just to share something very short again. Past experiences does not matter. Mambo iliyopitia iliyopita, basi mimi naonanga it does not matter. In fact, experience is very limited in nature. You don't know. Yaani mambo uliyopitia nikwambia they are limited in nature.
It glories in the past and influences by exposure of the orientation. Inakumbuka tu kule ulipitia, inaongea juu ya hiyo, na ni glory yake ni orientation ya vile umepita ukaenda mahali umefika saa hii. It should not be used to predict the future. Don't use your past to predict the future. Some of us here are using their past to predict where they will be tomorrow. Wacha kutumia the past to predict your future. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutumia mambo ambayo imepita uangalie kesho yako. Wacha. Tafadhali. Tafadhali ndugu, I want to speak to you a word today that will change your life forever. Stop. Stop depending on the past. And then you start predicting your future. Your future is not written in what you have gone through some years ago. Right? Praise God.
Amen.
Am I talking to somebody? Kesho yako haiko katika ile mambo ambayo umepitia. It is different story. Hallelujah. It is not be used to predict your future.
Amen.
It assumes that you will go nowhere and the environment is not welcoming. Experience, mambo ambayo umepitia ya jana, they give you to think that you cannot make it in life. Yanakupatia kauongo hapo kwa akili, mimi siwezi. Na sitaweza. Na some of us tumewekwa uoga na watu wengine. Anakuambia wewe usiolewe, marriage ni very hard. Anaanza kuambia unajua mimi unajua ni ngumu. Kama wewe umeshindwa, yako haikuwork. It is not every other marriage that does not work. It is yours that never work. And it's probably some mistake that you did. Turn to God and rekebisha mistake and move on. Some of us here don't want to go and rekebisha the mistakes. We don't want to correct some mistakes in life. We want to live with them. Na tumejichukulia hasira as our weapon. People will tell you that businesses never work. It is his business that never worked, not yours. Not yours. Stop using other people's experience to determine your destiny. Wacha kutumia mapito ya watu wengine vile wanakukalisha, wanakuambia vile wao wamejaribu wakashindwa. Wacha kutumia hayo kama your own experience. And then kwa akili unakaa na kusema fulani aliniambia na akashindwa. Wewe ukujaribu na ukashindwa. Hallelujah. Stop that. Kanisa, praise God. Stop that. Tumesikiliza mambo mengi all over. They are bringing down the potential in us and they are making nothing in life. Ile mambo tumesikiliza hapa na pale imefanya ile uwezo tulio nayo ndani yetu isichipuke tuinuke. It is not that you were born poor. God never created anybody poor. Biblically. Because the Bible says, brother, I pray that you prosper. Hallelujah. Third John, verse 1, I think verse 1 and 2. It says that our brother prosper. Where then has God called you to be poor? Third John, just only one chapter. Beloved, I wish above all that things that thou myself prosper and be in good health. I wish thou prosper. I wish prosperity for you. That is the Bible, not me. The problem we have in the church is one of that prosperity gospel has been taught the wrong way. Not that because si ati prosperity ni mbaya, ni vile tu imefunzwa in the wrong way for people to gain for their own purposes. He says that, beloved, I wish above all things that thou may prosper, and be in health, even as thy soul prospers.
Amen.
Say amen.
Amen.
Now look at us. The experience you have gone through in life Has made you to differentiate what you should do. Unakaa kama mtoto mwingine mamake aliaga na akaitwa mama wa kambo, na alikuwa amepatiwa maziwa ambayo imeongezwa maji. Watu wengine wako hivyo. Siku moja babake akiwa, huyo mtoto akapatiwa maziwa ile ambayo haina maji, akakataa, sababu amezoea kukunywa ile iko na maji. Some people are like that here. Even when God brings things to take you to a level, you don't want to grab the opportunities because umezoea maziwa iko na maji. Maniele tuwekuwa. And you don't want to pick to get up and move. Then today the Lord tells you, look to the future. Look to the future. Angalia mbele. Angalia kesho yako. Angalia hatima yako. Maanake unaposoma mstari wa 19 inasema, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? Tazama nafanya jambo jipya. Angalia your future because God is doing something new in your life. Hallelujah. Kwa sababu Mungu anafanya jambo mpya ndani ya maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo ndio nakwambia wacha kukaa mahali huko, angalia mbele.
Amen.
Give a clap to the Lord. Angalia mbele kanisa. Wapendwa, angalia mbele. That doesn't matter what you are going through. Focus. Angalia mbele. When he says it springs up, itatokelezea jambo mpya ambao mimi nafanya maishani. So God is telling you, look to the future. What he is doing something new in your life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama nafanya jambo mpya. You know? If you want new beginning, you have to lift up your head. Lazima uinue kichwa yako mwangalie Bwana.
Mm.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 12, looking to the author and the finisher of our faith. Tukimtazama yeye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. No man can kamilisha imani yako. Only God can kamilisha imani yako.
Mm.
Mwanadamu hawezi kamilisha imani yako. The nation, the president, anybody, your father, your bishop, your apostle cannot accomplish your faith. But only God, the author of the faith, who can accomplish the faith in you.
Mm.
Give a clap to the Lord. I want to somebody appreciate the Lord. Give a clap to the Lord well. You know who you are clapping for. It's not about people who are surrounding you. It is all about God. He is the author and the finisher of your faith. Look to him. Stop looking to your boss. Your boss is used by God as a channel to reach you. Hey, am I talking? Am I talking? Am I talking? Am I speaking to somebody? Wacha kuangalia boss yako. Ni mzuri boss yako, mpigie makofi saa hii. Hata mahali alipo. Your boss is so. Your boss is your customers, my brother. Mpigie makofi. But God is just using that boss to reach you and to minister to your life. Don't worship him. Don't fix your eyes to your husband. Yes, you love him very much. By the end of the so you just God has just given that him to you so that through him you may receive from God. So you should not fix your eyes as if akiwa hautaishi. That is what God is saying here. Something new is coming, but it comes when you fix my eyes, your eyes to me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia watu wengine wanaona kwa TV. Serikali kuja utuchimbie choo, serikali kuja. Sasa hiyo choo serikali itatumia ama ni wewe? Nani wakatumia ndio inasema kwa nusu. Oi.
Oui.
Praise God.
Amen.
Their eyes wametoka kwa Mungu. Wameangalia nini? Your eyes have left God. Who are you looking? I was telling somebody, never worship me being your pastor. Never. Usiwe niabudu mimi. Usiwahi. Sababu ukiniabudu unafupisha maisha yangu. Nataka kuishi sana Bwana. Kwa nini wakati Mungu anatoka mbinguni aanza kumalizana na nini? Na idols, anaanza na mimi sababu mimi kwa idol wako. Oye.
Oui.
Kwa hivyo Mungu anatoka mbinguni akuja kumaliza miungu. Miungu ambao watu wanaabudu hapa duniani.
Your eyes to who? Look to the future. Hallelujah. Am I talking to somebody today? Because the future is in the hands of God. You can only see a desert now. Unaweza kuona jangwa saa hii. Unaangalia unaona hapa basi hata ukiongea hakuna kitu. But if you look up to God, if you lift your head and you look to God, you will see what God can do with that desert. In that desert anasema, I will make ways and I will make streams of waters. Hiyo desert ya maisha unaona, usiangalie, angalia Mungu. Kwa sababu katika hiyo desert atafanya nini? Atafanya njia na ataleta maji. Give a clap to the Lord. That is how to look to the future. Looking to the future is whereby people see desert in your life, but you see God. Everybody around you sees desert. They think that you are crazy, but you yourself, you see God. Unaona Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. What do you see now? Unapoangalia unaona nini saa hii? Unaangalia unaona desert ahead of you. Unaona jangwa. Unaona mahali hakuna hakuwezi mea chochote. Unaona mahali ambapo hujui njia utatoa wapi. You are in darkness. This time I know I'm talking with somebody ambao kwa darkness in life. Hapa hapa. But I want to tell you something today. Look to God. He will make a way for you where there is no way. Mahali unaona hakuna maji, hapo atakutafutia maji, hata kama itachukua muda gani, atatenda.
True.
Give a clap to the Lord. Give a clap to the Lord. Unangojea mtihani wa form four, unauliza pasi unaongea nini na imebaki term moja. Can anything change? I want to speak to you, young man. God can change. Look to him. He knows your faithfulness to him. He knows. He knows. Some of us, their projects zimesimama ndi. Hakuna kitu. Na umeangalia banki kupatia loan, haikupatii, na project yako imesimama. Angine ulichukua loan, unaona you are almost coming to be auctioneer. Kila kitu karibu, na umeangalia biashara imeenda chini. Kazi mahali unafanya kazi ni mbaya. I want to give you up today. Look to God.
Amen.
Look.